Lakini pia mkae na wananchi, msikie malalamiko yao yanagusa wapi, alafu mtaioanisha huku na huku na kuwa na kikao cha pamoja kitakachoruhusu pande zote ziseme, halafu mtafute namna ya kutoka. Mkishafika hatua hiyo, mtakuja kuzungumza sasa thamani ya hicho mnachokwenda kufidia ili tuweze kumaliza. Mimi nimeshakuja huku mara kadhaa, nimeshafanya vikao pale juu mara tatu, hapa mimi nimeshafika mara tatu, lakini kila naposimama fidia, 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 nikipita fidia, fidia, haiishi. Kuna lengo, kuna maegesho, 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 maegesho. Sasa haya yote wizara mje ili mmalize, wawakilishi wetu huku watulie, wafanye kazi nyingine badala ya hii. Kama nilivyosema, wakutane na wananchi, wawasikilize wanachosema ni nini, kero ni nini. Ndio nasema sasa, ndio naagiza waziri, ngoja. Nasema hili jambo ni zito, nimesema na muelewe kwamba na mimi natambua hilo na kwamba sisi kama serikali hatuwezi kulichukua kwa wepesi. Ndio kwa sababu nimejipa muda kumwelekeza waziri wajipange, waje siku maalum, wazungumze na watu wa mgodi, wazungumze na wananchi, wawe na kikao cha pamoja wananchi na mgodi, kwa utaratibu wote utakaotumika, ili kuwe na maridhiano yatakayofika mwisho. Swala la kila kiongozi wa kitaifa akipita hapa, fidia, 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 nalo liishe. Kwa Mheshimiwa Waziri, ratibu hilo tulimalize.